Na watu zaidi ya 5,000 wameathirika na dawa za kulevya kama vile heroin, bangi, pombe na miraa katika kaunti ya Lamu. Madhara hayo yamesababisha watu 6,000 kuugua magonjwa ya akili pamoja na msongo wa mawazo, hali ambayo imesababisha kuongezeka kwa visa vya uhalifu katika kaunti hiyo. Na kama anavyotueleza Abdurrahman Hassan, serikali ya kaunti ya Lamu na mashirika ya kijamii sasa yamechukua jukumu la kuwasaidia waathiriwa.
Takwimu kutoka idara ya afya kaunti ya Lamu, katika kila kundi la watu 100, watu wanne wameathirika na dawa za kulevya. Hii imechochea ongezeko la visa vya uhalifu, huku wengine wakiacha masomo na kupoteza ajira. Katika kituo cha kurekebisha tabia cha shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Hindi, tunakutana na kundi la vijana ambao wako hapa kupata matibabu baada ya kuathirika na mihadarati.
Nililetwa hapa kwa sababu ya utumizi wa madawa za kulevya, hasa pombe. Pombe ni jenye ningetaka kusema penye nikuja hapa nilikuwa nafikiri mambo tofauti, lakini nilipokuja hapa nimesoma, nimerecover kiafya na kiakili. Nimeona madhara ya uraibu. Uraibu si mzuri, uraibu uko na madhara yake pia.
Nimetumia drugs zingine ni prescription drugs, bangi, cocaine, cat. Nishai engage in crime. Tulikuwa tunaibia watu. Ikifika masaa moja, saa moja hivi tunaanza kutembea tukitafuta mtu mwenye ako na kitu. Kwa hivyo watu waache ma drugs, madre, ma youths, waache madawa ya kulevya na waendelee kusaidia wengi kama mimi watoke kwa heinous crime ndo wasikuwe wamepatwa na uraibu kama una affect kwa maisha yao.
Athari za kiafya zimekuwa dhahiri, huku idadi kubwa ya watu wakipata magonjwa ya akili kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, jamii ikitakiwa kutoa ficha waathiriwa na kuwapeleka katika vituo vya afya ili wapate matibabu.
Hii ni kama ugonjwa ingine yoyote. Vile mtu anaweza pata ugonjwa yoyote huko nje, ndo mtu anaweza pata hii mambo ya addiction. Anaweza pata pia mambo tu ya kawaida ya kiakili, depression, psychosis. It can happen to anyone. Tusiwatenge hawa watu, na hawa watu ni watu wanaweza faidika na services za rehabilitation, wanaweza faidika na services za psychiatry, services za counseling. Tujaribu kuwakubali na kuwatafutia usaidizi.
Shirika la Msalaba Mwekundu wamekuwa wakiendesha kampeni za kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya madawa ya kulevya na umuhimu wa kupata matibabu na usaidizi wa kisaikolojia kwa waathiriwa.
Kwa hivyo sisi kama shirika tunajaribu sana kunasihi na kuwasihi watu, ikiwa kuna mtu ambao kwamba ameathirika na mambo haya mawili ambayo kwamba nimeyataja, tujaribu sana kuwarifaa katika kituo hiki, kwa sababu ni kupitia kituo hiki tutajaribu kuwasaidia watu wetu.
Aidha, jamii imetakiwa kushirikiana katika kuelimisha na kuwasaidia waathiriwa, haswa pale wanapotoka katika vituo vya kurekebisha tabia, ili waweze kukubalika katika jamii na kuanza maisha yao upya.
Tunapeana ushauri ama nasaha, counseling, tunapeana therapy za kikundi ama group therapies. Hivyo hivyo pia tunapatiana skills ama life skills, mtu akiwa hapa ndani ndo imsaidie akienda huko nje.
Huku serikali ikijitahidi kupambana vita dhidi ya ulanguzi wa madawa ya kulevya, jamii imetakiwa kutowatenga waathirika wa madawa hayo. Abdurrahman Hassan, Runinga ya Citizen, kaunti ya Lamu.